Habari za michezo na tunaangazia katika michuano ya SportPesa Super Cup kwa mechi zilizopigwa jana, ambapo tunaambiwa kwamba golikipa wa Yanga Deogratias Munishi almaarufu kama Dida ameibuka shujaa baada ya kufanikiwa kupangua penalti ya Tusker ya Kenya na kuifanya timu yake ifuzu hatua inayofuata kwenye mchuano SportPesa Challenge inayofanyika kwa mwendo wa mtoano. Yanga wamepata ushindi baada ya kufunga penalti 4 dhidi ya 2 walizopata Tusker katika dakika 90 za kawaida za mchezo huo ziliisha kwa sare ya bila kufungana baada ya timu zote kuonesha kabumbu la hali ya juu kutokana na uzoefu. Kulingana na upangaji wa kocha wa Yanga Juma Mwambusi, Chipkizi ndio waliopewa na fursa ya kucheza wakisaidiwa na wazoefu Obrey Chirwa na nahodha Nari Larub Cannavaro. Kwa ushindi huo Yanga sasa watakutana FC Leopards ya Kenya ambayo wamefuzwa hatua hiyo baada ya kuwatoa Singida United. Katika mechi ya kwanza michuano hiyo, timu nyingine ya Tanzania Singida United imejikuta ikiondolewa katika michuano hiyo baada ya kufikia hatua ya penalti dhidi ya FC Leopards maarufu Maingwe na kufungwa jumla ya mikwaju 5-4. Katika dakika 90 za kawaida timu hizo zitoka sare ya magoli 1-1, Singida akiwa wa kwanza kupata goli katika dakika 20 ya kipindi cha kwanza kupitia Mzimbabwe Kutinyu Tafadzwa, kabla ya Leopards kusawazisha dakika 63 ya kipindi cha pili kupitia Vincent Oburu. Kufuatia matokeo haya, Leopards watakutana na Yanga iliyofuzu mechi ya pili ambayo ni nusu fainali baada ya kuwatoa mabingwa wa Kenya Tusker kwa changamoto ya matuta.